Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Mama Dangote bwana akaweza kukifanya kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusiana na mwanadada aka ni kama mwanadada kadada Katifa, kama mwanadada Katifa.
Na ni mtoto katoto kabinti ka Diamond.
Sasa tunafahamu kabisa kwamba kila kitu ambacho sasa hivi anakuwa anakifanya, comment za watu zinakuwa design kama zinamwambia kwamba anatetemesha.
Wale yani mwenyewe tu akiwa anapost hivi anasema ngoja nifanye hivi, najua watu watasema hivi, kwa sababu anayepostiwa si mtoto ni mmoja tu. Yani kila ukiamka, ukilala, ukija ukaamka Mama Dangote kaposti picha ya mtoto ni Tiffah.
Amesema hivi, amesema
Mtoto si ni nini nini ni Tiffah. Yani wale wakina Nillan, Nasibu wote Dylan kimya, lakini anayepostiwa tu ni mmoja. So unajua yani si huenda kwa sababu ni wa kike anampenda, lakini mimi naamini bibi nitakuwa mpendo wa kiume, mtoto wa kiume.
Yeah.
Na babu ampende mtoto wake wa kike, mjukuu wake wa kike.
Anakaamini haka ndo kaoji.
Lakini haka ndo kama vile ndo kanapewa credit zote, yani kanapewa pointi zote kwamba Tiffah Tiffah, kwa sababu juu toka yani toka ile sakata lianze la Hamisa kuonekana ameongea kwenye Wasafi Media, baadaye akaanza kutupa vijembe. Kilichofuata ni posti za mtoto tu ambaye uko hujajaa, posti za mtoto ambaye uko bado uko wazi, ni huyo huyo tu mmoja, lakini yule mwingine, wale wengine bado yani bado ndo yani hapo labda ndo kaujaza ukoo, yani wale wengine hatuwaoni, wakina Nillan, wakina Dylan, wakina Nasibu wenyewe hapo kimya.
Kwamba huyu ndo kwamba uko bado huja Lakini bora ni J.
Nani NJ? NJ alimuishi siku yake ya kuzaliwa. Yaani Mama Dangote kumposti nanili NJ alimposti siku ile siku ya 7/7 anazaliwa, akasema mwana umetembea mume wangu, siku nazaliwa mimi na wewe umetembea. Akaja tena kakawishi na akaja kakaposti, alikaposti tena siku gani ile? Juma Lokole ya Mama Dangote. Kama sio Juma Lokole ilikuwa ni Mama Dangote pia. Kwa hiyo kinyaga na kaposti kwa matukio maalum. Umeona, lakini kwa kama huyu Tiffah ni mara kwa mara, ni mara moja moja wengine hawa.
Okay.
Kwa huyu hapa huyu Tiffah yeye ndo mara kwa mara, yani ndo tuseme ndo kiaminio.
Tiffah ndipo moyo wake ulipo. Sasa ameweza kumposti bwana Tiffah alafu akasema kwamba yote hayo ni kumkomesha Sandra. Da. Haya bwana, wacha nikubali tu.
Mtoto kapendeza, katoto kazuri.
Mtoto kapendeza nini kwenye sijana alikuwa kwenye birthday party. Kwa anasema kwamba kwa yote hayo ni kumkomesha Sandra, akaposti picha kama 10 kwenye story kwake kule, akaposti kama 100.
Alikuwa picha 10. Kama picha nyingi sana. Zote za Tiffah ukiangalia ni picha zile zile za mtoto mmoja.
Ni Tiffah tu, hakuna Nillan wala nani.
Yani ni Tiffah tu. Kwa wale wengine mtajua mtapostia wapi kwa ambako hamjajaa.
ZARI atachanganyikiwa atakapoambiwa hata kwa Nillan uko pia umejaa.
Hapo ndo atajaa ZARI na maamuzi yule mdada yule. Yule anaweza kaamua kitu chochote kibaya. Sema na huyu hapa basi kama umejaa huyu basi na huyu hapa umejaa. Kwanza leo msitaki mposti mwanangu.
Hey.
Watalia. Watalia, unajua ndo wanampenda. Wanampenda mtoto huyu.
Anko Shamte hapa akaja akasema kwamba leo kazi ipo, mimi naomba bora nibakie na wewe tu Mama Dangote.
Mama amekili.
Yaani Mama Dangote kakili. Huyu naye Anko Shamte naye anasema, mimi sikuachi Mama Dangote.
Bora tu nibaki kwako, nibaki nje yako.
Mama Dangote akamnyoshia mikono Tiffah, bwana mimi nimekuachia mume. Mume naye kakataa kwenda kwa Tiffah, anasema hii kazi ipo hapa.
Akasema hapa atanivuruga. Imeshakuwa ngoma draw.
Huyu hapa anasema kwamba oho, kwa Tiffah ndo ametolewa nje na pozi zote hizo. Kwa sasa kwamba Anko Shamte ukome, wakiwa wawili si mchezo, Tanzania na South. Kazi kwako aisee. Kwa sasa kwamba bora ubaki na mzee mwenzako tu. Kwa sasa kwamba hakuna kama anko, shikamo anko.
Anko mwenye moyo wa dhahabu.
Ya, kuna sasa kwamba anko treat them both equally. Ya kwamba bwana wahudumie wape haki sawa.
Kwa wote wahudumie sawa sawa.
Kwa sasa kwamba Tiffah kazuri jamani, mashallah. Kuna sasa kwamba Tiffah mwenye mapozi yake mjini Johannesburg.
Johannesburg.
Kuna sasa kwamba huyu hapa, pole sana Bi Tiffah, mke mwenzio kakuweza walai. I love you both. Kuna sasa kwamba hongera sana, mmekuza sana. Da, Mungu awalindie kipenzi chenu. Kwa sasa kwamba I say T cause we love, sema kwamba wob maana yake nini?
Nini?
Wob.
Wob, tumbo.
Wob.
Tumbo.
Sio wom. Wob.
Wob si ndo tumbo?
Tumbo.
Kumbe wob.
Sio wom.
Nikajua wom.
Hii ni wobu.
Wob. Sijajua.
Kuna sasa kwamba hehehe, mama akasema Mimi ni nani nipinge? I love you Tiffah.
Mama akasema mrembo kama huyo.
Kwamba huyu ndo mwenye ukoo.
Huyo ndo mwenye ukoo wake. Huyo ndo mtoto wa Simba. Na Diamond huyo ndo mtoto ambaye alikuwa anampenda, alikuwa anamuelewa mpaka sasa hivi, sio alikuwa anampenda mpaka sasa hivi bado anakapenda kale katoto kwa sababu ni mtoto wake wa kwanza.
Anamuelewa mpaka sasa hivi. Kwa sasa kwamba usirudie kunyoa tena Bibi Tiffah, umekosa credit, ona mpaka mume kaenda. Kwa sasa kwamba OG ya Diamond Platnumz. Kuna sasa kwamba Malikia wa Madale na Mbezi Beach. Kuna sasa kwamba kazuri jamani, haka katoto. Kuna sasa kwamba Nusbaju tunampenda mno. Kuna sasa kwamba Madangote, buku zima. Buku zima, mama umetisha kweli yani. Ana maana gani? Buku zima.
Buku zima.
Kwa sababu kwamba kazi unayo Mama Dangote, mume atachukuliwa huyo. Kwa sababu kwamba nasemaje huyu, mashallah. Kwa sababu kwamba Katifa kazuri sana. Na kakikua sijui tu katakuwaje.
Itakuwaje? Kama
Diamond kashasema kwamba atapigwa sana hela pale.
Maana anasema huyu mtoto simwamini huyo, atanichuna sana huyo.
Kwa sababu kwamba wewe tunampenda mno Tiffah. Kuna sababu kwamba kiboko ya Mama Dangote. Kwa sababu kwamba mashallah. Kuna sababu kwamba pacha wako mrembo huyo. Kwa sababu kwamba Katifa kazuri jamani. Kwa sababu kwamba mtu wake anko we uliye mama lao tulia. Kwa sababu kwamba beautiful Mama T. Kwa sababu kwamba she is very very beautiful. Kwa sababu kwamba mashallah. Kuna sababu kwamba pretty girl. Kuna sababu kwamba nasemaje mtoto mzuri jamani. Kwa sababu kwamba Tiffah kama Tiffah. Kwa sababu kwamba you are so beautiful real boy, real baby. Kwa sababu kwamba beautiful. Kwa sababu kwamba come cute. Awote. Kwa sababu kwamba wapekee kabisa Tiffah anayependwa na Bibi Sandra jamani.
Kalembo.
Kwa sababu kwamba Mwenyezi Mungu azidi kuwapa maisha marefu na wajukuu zako pia. Kwa sababu kwamba mapacha na Sandra. Pacha yake Sandra. Kwa sababu kwamba bibi kama bibi, kuna sababu kwamba pacha na mtu wake. Kwa sababu kwamba cute. Kuna sababu kwamba domo kama mdomo kama wa kindarini. Lazima mtoto aguseguse.
Lazima pote.
Kwa shangazi, kwa mdogo, kaka, hadi sisi.
Pote yani pote.
Hadi mimi nimefanana kidogo.
Yeah.
Unajua sisi ni Watanzania.
Makucha.
Sisi ni Watanzania, nimefanana na yule dogo makucha.
Yeah, kabisa.
Sisi wote ni Watanzania.
Kama mimi tu yani ninavyofanana na mtoto wa HAMISA. Ile damu yangu ile. Damu yangu ile. Damu yangu ile. Mtoto wa HAMISA. Damu yangu kabisa.
Hivi sasa ni wa Kigoma?
Yeah. Damu yangu ile. Ila sio msipeke mahakamani kama Mwijaku.
Wewe damu yako kivipi?
Sio biological lakini. Hiyo ni chemical.
Kutokana na chimbuko letu ni nyani. Mpaka tukaja kuwa, manake tunaamini kwamba sisi sote tumetoka katika origin yetu ni moja, au sio?
Mimi sijui kwa nyani. Mimi hiyo ni history hiyo. Wanasema kwamba binadamu Mi ni kisayansi zaidi, ni muunganiko wa seli.
Wewe umetoka kwa Adam na Hawa. Eti muunganiko wa seli.
Nikapatikana mimi.
Kwa sasa kwamba je, jamani amekuwa mkubwa mashallah. Oh, kumbe ni T. Mimi nimesema je jamani, kumbe ni T jamani. Kwa sasa kwamba hiyo inaitwa, huyu anaitwa Sandra Nikomoe.
Mrembo wake huyo, mjukuu wake kiaminio kuliko wote. Wengine wote watasubiri, tasubiri.
Wanasema kwamba they do the talk, we do the action.
Wanaongea, sisi tunafanya vitendo.
Ongea sana una
Wanaongea ongea sana lakini bosi ni pesa.
kuletea polisi somuvu.
Mtulela
Sojela anaingia kwenye mifuko Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.
ya hakimu.